Nadhani kidogo kidogo wanaanza kukuja wale wenye question mark, wenye kuniuliza, nadhani wanaanza kukuja. Kwa umma huu CCM oye! Niwashukuru sana ndugu zangu wa Dodoma kwa mapokezi haya na hamasa kubwa iliyoko hapa uwanjani. Kwa kweli mmethibitisha kwamba hapa ndiyo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Mmethibitisha na mmembeba mgombea wenu mkazi wa Chamwino mkoa wa Dodoma. Nawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu zangu, yametajwa mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata ndani ya mkoa wa Dodoma kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita. Mimi nataka nitaje mengine ambayo si elimu, si afya, si umeme wala si maji. Huko kote tumechapa kazi na mambo ya kufanya. Tunajipanga kuongeza nguvu, tuendelee kuongeza hizo sekta kwa sababu mahitaji ni mengi, kila watu kuongezeka, mahitaji yanaongezeka. Taeleza mbele yake, lakini nataka niseme yale makubwa. Nakumbuka awamu ya tano tulifanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Tulifanya kazi kiasi tulichokifanya, lakini awamu ya sita tumekwenda kuendeleza uhamiaji wa Dodoma. Tunavyozungumza hivi, taasisi zote, mihimili yote ya dola tayari imekaa kitako. Mpango wetu wa serikali unaendelea kukamilika na kazi zote, maamuzi yote makubwa sasa yanafanyika. Lakini ndani ya mkoa wa Dodoma haijapata kutokea. Tumemimina trilioni 9 na bilioni 500 kwa miradi 393 ndani ya mkoa wa Dodoma. Jengine, mbali na kuongeza majengo na kuipandisha hadhi hospitali ya Benjamin Mkapa, wilaya za Dodoma sasa Bahi, Chamwino na Kondoa wana hospitali za kisasa za wilaya ambapo vipimo vyote vinapatikana huko, na tunamalizia Chamwino na Kongwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo. Vipimo vyote vinamalizika hospitali ya wilaya. Jengine, tumejitahidi kufungua fursa za ajira kupitia uwekezaji, kujenga viwanda, viko ambavyo vimefunguliwa, viko ambavyo viko kwenye hatua za kumalizika. Lakini pia fursa za wafanya biashara wadogo wadogo, ujenzi wa soko lile ni jambo kubwa katika kutengeneza ajira za vijana. Maeneo ya mbele yetu hapa, barabara ya ndani ya mji wa Dodoma. Ndugu zangu, pamoja Mbali na kile kiwanda ambacho Mheshimiwa amekizungumza, kuna kiwanda kingine kikubwa. Jambo jingine ni kuvutia uwekezaji mkuu hususani kwenye viwanda na uongezaji wa thamani. Juzi nilisema tunajipanga kuwa na programu za viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kila mkoa au kila wilaya. Kwa Dodoma hapa, kama mnavyojua, tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa ya ndugu zetu katika programu ya CBC, Jenga Kesho Iliyo Bora. Wamelima mazao, tumeanza kuyaona. Kinachofuata ni kuwawekea viwanda waongeze thamani, kama ni alizeti waongeze kufanya mafuta kwa kiasi kikubwa, kama ni zabibu watengeneze mvinyo kwa kiasi kikubwa, kama wanalima chochote kile waongeze thamani waweze kuuza. Kwa kongani za viwanda zinakuja kujadiliwa. Wanavyuo mpo? Mkihitimu tunaandalia fursa kabisa. Pamoja na mipango na mikakati yetu hiyo mikubwa, ilani yetu inatuelekeza kujenga taifa lenye ustawi na linalojitegemea. Huo ndio mwongozo wetu. Hivyo basi, hatuna budi kukuza uwezo wetu wa ndani katika kutekeleza vipaumbele vyetu vya maendeleo. Hatutaweza kufanya hivyo, bali tufanye kazi kwa bidii, weledi na maarifa, tukusanye pesa za ndani wenyewe ili tuweze kutimiza vipaumbele vyetu. Kwa hiyo hilo nalo tunajipanga. CCM oye! Pamoja na hayo, niseme nimepokea maombi madogo madogo yanayotoka hapa na tutaangalia jinsi ya kuyashughulikia. Baada ya kusema hayo, niwaombe ndugu zangu, niwaombe wana Dodoma, na nadhani sina haja ya kuomba sana, kwanza kwa sababu mlishasema kwamba kazi imemalizika. Tunasubiri tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukakikisha tumalize mchezo. Dodoma oye!